Wapo watu wametukimbilia sisi kama wafiwa Chadema mkoa wa Iringa na jimbo la Iringa mjini, na hao pamoja na wanairinga kwa ujumla, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, wanachadema na wasiokuwa wana Chadema, na ili kudhihirisha kwamba msiba huu wa Nyalusi ulibebwa na wananchi wote, iwe ndani ya Iringa au nje ya Iringa, iwe wanachadema na ambao sio wanachadema, tulifanikiwa kukusanya rambirambi za msiba wa Mheshimiwa Nyalusi 10,870,016. Wingi wa michango hii inaonyesha kwamba watu walishiriki kikamilifu kumzika Mheshimiwa Nyalusi, na Nyalusi alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana watu walijitolea vile vile kutoa michango yao. Na nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru watu wote walioshiriki na sisi kuhakikisha wanatoa shilingi 200 yao, 100 yao, 500 yao na kiasi chochote cha fedha kuhakikisha tunafanikisha mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi. Na nilizungumza siku ya kwanza kwa niaba ya kamati na viongozi wenzangu kwamba tungemzika Nyalusi kwa viwango vinavyostahili na kwa heshima anayostahili. Michango yao imefanikisha tumemzika Nyalusi kwa heshima anayostahili na kwa viwango ambavyo anastahili kama kiongozi na mtu aliyefanya mabadiliko na mtu aliyekuwa wa watu. La tatu, nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru sana watu ambao hatukuwatambua siku ya mazishi, hususan wanachadema, na naomba nisisitize wanachadema, Chadema mkoa wa Njombe walishiriki kamilifu sana kulia na sisi kwenye msiba wa Mheshimiwa Nyalusi, na walikuwepo na sikuwezi kuwatambua makaburini. Chadema mkoa wa Songwe walishiriki na sisi kikamilifu kulia kwenye msiba wa Mheshimiwa Nyalusi, na Chadema mkoa wa Mbeya wamekuwa na sisi kikamilifu kuhakikisha tunamstiri na tunamzika Mheshimiwa Nyalusi kwa viwango vinavyostahili. Pili, watu wameshuhudia mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi. Kushuhudia mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi, kuna vyombo vya habari vilifanya kazi kuwahabarisha watu juu ya mwenendo wa mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi. Naomba nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari. Tunaamini msiba wa Nyalusi sio pigo tu kwetu, lakini vile vile ni pigo kwenu kama waandishi wa habari, kwa sababu Nyalusi alikuwa ni mdau muhimu sana wa vyombo vya habari na alikuwa ni mtu ambaye likitokea jambo anakimbia kuzungumza na vyombo vya habari na alikuwa anatoa ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vya habari. Kwa naombeni nichukue fursa hii kwa niaba ya waandishi wa habari wengine wote nchi nzima na mkoa wa Iringa, wote mlioshiriki kwenye mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi, tunawashukuru sana kwa niaba ya chama. Mmefanya kazi nzuri, mmefanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma juu ya hatua kwa hatua ya mazishi ya Mheshimiwa Nyalusi. Tunathamini na tunatambua mchango wa vyombo vya habari kama ambavyo Nyalusi alikuwa akitambua na mchango wa vyombo vya habari. Vile vile na sisi tutatambua na kuthamini mchango wa vyombo vya habari wakati wote tutakaofanya majukumu yetu ya chama na ya kijamii, kama ambavyo na nyinyi mmetukimbilia na sisi tumekuwa na sisi, mmelia na sisi, tumemaliza msiba na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa waandishi wa habari kwa niaba, na tupelekeni salamu za shukrani vile vile kwa wamiliki wa vyombo vya habari, na tuwahakikishie ushirikiano na mahusiano ya Chadema na waandishi wa habari na vyombo vya habari na wamiliki wa vyombo vya habari yataendelea kama yalivyokuwa awali, na pengine kwa sasa tutaboresha zaidi. Kwa na sisi na nyinyi tunaomba mtupe ushirikiano pale ambapo tutawahitaji, kama ambavyo leo mmetuita, tumewaita hapa na mmeitikia huo wito. Kwa tunawashukuruni sana. Sasa tumekuwa na vikao mbalimbali vya chama vya kushauriana hatua kwa hatua. Tunatambua kama Mheshimiwa Nyalusi ameacha familia, ameacha watoto wanne ambao wote wanasoma shule. Sasa sisi wote hapa ni marafiki wa Nyalusi. Pamoja kwamba Nyalusi alikuwa ni kiongozi wetu, lakini sisi wote hapa ni marafiki wa Nyalusi. Kwa kuna hatua ambazo tumezichukua kuhakikisha watoto wa Mheshimiwa Nyalusi, hata kama sio wote, lakini sisi kama chama tunaguswa na tunatoa mchango wetu wa kuhakikisha watoto wa Mheshimiwa Nyalusi ambao walikuwa wanasoma waendelee na masomo kwenye shule ambazo walikuwa wanasoma. La kwanza, tumekubaliana mtoto mmoja wa Mheshimiwa Nyalusi anaitwa Glory Nyalusi ambaye yeye yupo kidato cha tano. Chama kimechukua jukumu la kumsomesha kwa miaka 2. Kwa Glory Nyalusi atasomeshwa na Chadema kwa miaka 2 mpaka atakapomaliza kidato cha sita. Tumeamua kuchukua hatua hiyo kama sehemu ya kuenzi mchango wa Nyalusi kwenye chama chetu. Vile vile ili kuipa fursa familia ya kujiandaa na watoto wengine ambao wanaendelea kusoma shule. Kuna watoto wawili wa Mheshimiwa Nyalusi ambao wanasoma shule za msingi English Media, tumeamua kuchukua hatua za kuwalipia ada iliyobaki hao watoto wote wawili ambao wanasoma shule za msingi. Vile vile hiyo ni hatua muhimu ya kuhakikisha tunaenzi mchango wa Mheshimiwa Nyalusi kwa kuhakikisha hao watoto wake wanaendelea kupata elimu zaidi. Vile vile chama kimewasiliana kushauriana na familia, kimewezesha gharama za hao watoto kurudi shuleni haraka iwezekanavyo, na naambiwa kwa mujibu wa taarifa ya wakili, na naomba wakili utazungumza kidogo, kwamba ada zimeshalipwa za hawa watoto ambazo wanadaiwa mashuleni. Sasa hivi jukumu waliokuwa nalo ni kwenda mashuleni, lakini vile vile chama kimewezesha hata gharama za kurudi mashuleni. Tuhakikisha watoto wanarudi mashuleni, waende wakasome kama ambavyo babao alikuwepo, alitamani wasome na alikuwa anapambana kuhakikisha watoto wake wanasoma, na sisi tunaendelea kupambana. Na nitoe wito vile vile, wapo marafiki wengi wa Nyalusi, bado wapo watoto hawa shule ya msingi kuanzia ada ya mwakani, bado kuna mmoja amemaliza darasa la saba. Marafiki wa Nyalusi wote ndani na nje ya mkoa wa Iringa, tunawaombeni sana, tunawaombeni sana. Viongozi wa chama wapo, chama kitatoa utaratibu wa namna ya kuchangia ada za watoto wa Mheshimiwa Nyalusi. Kama kuna rafiki wa Mheshimiwa Nyalusi anataka kushiriki kumsomesha mtoto wa Mheshimiwa Nyalusi, wamuone wakili Chengula, wamuone mama Mgono Kulima. Hawa ndio wamepewa jukumu la kuratibu juu ya ishu ya elimu ya hawa watoto wa Mheshimiwa Nyalusi. Kwa kama kuna rafiki yoyote wa Mheshimiwa Nyalusi anataka kushiriki kusomesha au kuchangia ada ya watoto, au wasiliane na mama Mgono au wakili Chengula.
Ni kwamba Nyalusi ameacha watoto wanne, mmoja amemaliza darasa la saba, anategemea kuanza form 1, lakini kuna mmoja yuko darasa la tano na mwingine darasa la tatu, na wa kwanza yupo kidato cha tano ambapo anategemea kuingia kidato cha sita. Kwa mantiki hiyo, kama alivyoeleza kwamba chama kimeweza kumlipia moja kwa moja yule wa kwanza, lakini kuna hawa wadogo wengine ambao bado wapo shule za msingi ambao nao tumeweza kuwalipia kiasi fulani cha ada. Kwa hiyo hao bado wana safari ndefu ya kielimu. Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuhakikisha hawa watoto hawa mwisho wa siku wanasoma kama alivyokuwa amepanga baba yao, nao wafike sehemu fulani waje wajitegemee. Kwa hiyo tunategemea kuanzia tarehe 25 mwezi huu tutaweka utaratibu wa kuchangisha hiyo michango kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa, kwa yeyote ambaye ana mapenzi mema na angetamani watoto hawa wapate elimu yao sawa sawa, basi waweze kufika mbali kielimu. Kwa hiyo tutaanzisha michango na tunafikiria kubadilisha, kuna baadhi ya tulikuwa na grupu ambalo lilishakuwepo, tutalitransform tu lihusike kwa ajili ya hiyo michango. Kwa hiyo tungependa au kuomba kila mmoja ambaye angetamani kuona watoto hawa hawarudi chini au na kupoteza kabisa mwelekeo wa kielimu, wabaki pale walipokuwepo na kuendelea kupata elimu ya standard ambayo baba yao alikuwa amekusudia kuipata.